Mimi labda nitake kujua kidogo machache katika majiundo ya upadri huko seminarini, hasa kipindi hiko cha falsafa na kuelekea teolojia. Tunaona ukiwa ukizungumzia hapa, ukazungumza kuna wengine wanaogopa kwenda seminari fulani kwa sababu wanajua kule walezi hivi na hivi, lakini pia kuna wengine pia wanapenda kwenda seminari fulani. Kwa umejaribu kuzungumza haya, lakini mimi nilikuwa nataka kufahamu kuna swala la wito ambalo hili seminari inawalea vijana hawa katika vitalu hivi ili wawe mapadre, lakini pia kuna vipimo ambavyo vimewekwa.
Ndio. Ndio.
Tunaona kuna wastani, wapo ambao wanafukuzwa seminarini kwa sababu hawafiki wastani wa masomo, lakini pia kunaona pia kuna kufukuzwa kwa makosa ya kibinadamu.
Wastani. Yeah.
Kwako wewe hili unalionaje? Halitupunguzii idadi ya miito ambayo tunaitafuta kwa kasi na kusema kwamba jamani mavuno ni machache, tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi katika shamba lake. Watendakazi ni wachache ila mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Mavuno mengi, wavunaji ni wachache.
Kwa tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi. Sasa watendakazi wanaletwa, lakini mwisho wa siku tunaona wakifukuzwa. Hili unalizungumziaje kwako huko maseminarini ambapo umepita katika majiundo ya kuwa padre?
Sawa sawa. Kwa mawazo yetu ya kawaida tutaona kwamba kama vile watu wanapunguzwa.
Ndio.
Kwamba kwa nini sasa watu wanapunguzwa hivyo? Hapana, watu hawapunguzwi. Ila pale unapata ile equilibrium.
Usawa.
Equilibrium. Kama vile population check.
Tuna
Unakumbuka theory ile ya population check kwamba wanazaliwa watu kiasi hiki cha watu, wengine watakufa kwa ajali, wengine si kwa magonjwa, wengine si nini, wengine watajiua.
ndio. Watakufa
Unaona hiyo population check ili kwamba watakao kuwa wamebaki hapa wataishi kufuatana na rasilimali ambayo ipo, wataishi.
Population check. Ipo.
Unaona ni population check. Kwa hiyo hata humu pia kwenye maisha ya wito yako hivyo hivyo. Kuna hiyo population check kwa kwamba ile nani ule mtikisiko ule unaouona ni kwamba katika kuweka swala la injili iende sawa sawa.
Sawa.
Wapo ndio wengine ni kama vile wanakuwa imepitiwa vibaya, hiyo pia ipo makosa, haya ni makosa. Haya ni makosa, yapo. Makosa hayo yapo. Wengine wakuta wameondoshwa kwa maana kwamba ukitazama vizuri sana sababu sio nani, sio nani.
Sio hiyo.
Lakini katika mambo ya majiundo inapotokea ile pale kwa mtu ambaye kwake imemtokea, asiichukulie negative kwa sababu itakwenda kumuumiza baadaye kule, atashindwa kuishi kule. Aichukulie tu positive kwamba hii imetokea kwa sababu kwamba ni aite tu mpango wa Mungu kwa lugha rahisi. Lakini akiita kwa namna nyingine atakuwa kwamba anatakiwa aende kule kuishi, lakini sasa yeye kule maisha kule hayawezi kwa sababu anataka aishi maisha ya upande wa pili ambako hayupo. Unaona? Unaona? Kwa hiyo sasa pale kusema kwamba nani mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, lakini pia tuseme tu kwamba Mungu asante.
Kazi ni wachache.
Tushukuru tu kwa vile kitu ambacho kimekuwepo. Lakini tukienda kwamba kwani sasa kafukuzwa? Ila sasa siku nyingine utakapojua kwamba kwa nini kafukuzwa, unaweza ukamchukia yule sasa. Kumbe na wewe ulikuwa namna hiyo, umepoteza muda tu kule. Naye pia kule seminari hajapoteza muda vile vile. Kwa sababu kapata majiundo mazuri, achukue yale majiundo aliyopata nayo kule seminarini, aje aishi naye huku, maisha yatakuwa mazuri sana. Japo wakati wengine wanapoondoka katika stage zile za juu juu zile, hupata shida kukaa na watu wenzao ambao watakwenda kuwaoa kwa sababu ya ile accuracy. Anataka yule ambaye ameoana naye aishi kama vile maisha ya seminarini. Kwamba muda huu wa saa, kwamba kitu hiki nimekipanga kimekaa pale kikae vile vile.
Muda huu ni wa sala. Kivile vile.
Unaona sasa, na huyu sana unajua nani akina mama walivyo.
Ndio.
Haiwezekani akakaa katika nini perfect, haiwezekani. Lazima pale na pale atakuwa amekosea. Unaona? Kwamba cha msingi sana kwamba kumshukuru Mungu kwa haya ambayo yamejitokeza, na mtu akienda kule aishi kule aliko kwa msaada wa malezi ambayo ameyapata Seminarini.
Umetokeza Mm.
Hapa ataishi kwa furaha kabisa. Na sisi na wale ambao wamebaki seminarini wasiwachukulie wale kule kama wamepotea.
Mm.
Kwamba ona yule naye, hapana. Wale tuwape moyo ambao wameondoka vile, tuwape moyo kwamba kule anakoenda sio kusema ndio jehanamu. Sio kusema kwamba kule ni wahalifu, hapana. Kule anakoenda tunatazamia siku moja tupate kutoka kwake mseminari na sister kutoka kwake, pale kutoka kwake kiongozi ambaye ataiongoza kama ni nchi, ataongoza kwa uadilifu, badala ya kumzomea, kumlaumu, kwamba ona sasa si hapana.
Familia yake. Mm.
Tusiwalaumu hao, tusiwalaumu. Lakini vile vile basi tukiwa nani tumepewa hiyo nafasi ya kuwalea hao ambao wanakwenda kuitikia wito wa upadre, kwa sisi ambao sasa ndio walezi, yatupasa kuwa makini, kwa sababu yale ni maisha, yule yuko kwenye maisha.
Mm.
Pamoja kwamba ni wito, lakini ni maisha. Kwa hiyo kwa namna yote ambayo utakuwa umemtwist kumbadilisha malengo kwa namna ambayo yeye hayuko tayari, naye pia sio jambo jema, ni jambo baya. Jambo baya. Jambo baya. Kwa upande wa walezi ni namna hiyo, kuona kwamba huyu pamoja na yote lakini ni maisha haya. Na kama amekuja ile parokiani huyo mseminari, basi paroko sio kuangalia matatizo ya yule mseminari,
Mm.
ili kwamba uje muandikie taarifa huyu afai si nini.
Hafai.
Hapana.
Mm.
Paroko na pale wengine ni kumsaidia huyu ajue kwamba hapa bila afanye bidii, kwa sababu asipofanya bidii maisha anayotaka hawezi kuyafikia.
Ndio. Hataweza kuyafikia.
Na kama akafikia ataishi kwa tabu sana.
Imesha kutokea wewe hiyo? Imesha kutokea kwamba pengine paroko akaandika bwana huyu hafai, mwenendo wake nimeuona, akakuandikia ripoti chafu?
Mimi ripoti chafu sijawahi kuandikiwa, isipokuwa nikiwa form 2 au no.
Mm.
Okay, nafikiri ni form 2 vile ilikuwa vile.
Mm.
Sasa father yule hakunielewa. Kwa sababu yeye ndo amekuja pale parokiani, hakunielewa, na interest yake nafikiri ilikuwa iendane na interest yangu. Mimi kwa kawaida sio mwongeaji sana.
Ndio.
Yaani kuongea ongea hivi sio sana.
Mm.
Unaona? Muda mwingi ama niseme ndio au hapana au kwa uchache sana. Niweza kuongea. Sasa yule hakunielewa. Kwa sasa akaandika sasa kama pungufu ambayo sasa alikuwa amelibold kwamba huyu muda wote yuko kimya. Hata inawezekana vipi mtu muda wote kwa kimya.
Kwa hiyo ikawa ripoti yako kwamba wewe una tatizo, muda wote upo kimya.
Kwa hiyo Yesu aliona ilikuwa ni tatizo ile kwamba huyu bwana yuko kimya, hashirikishi.
Mm.
Sasa mdogo wangu mmoja akawa mtundu sana.
Mhm.
Mdogo wangu maana kwamba mimi nikiwa form 2, yeye yuko form 1. Ina maana sasa anapoingia form 3, yeye anaingia form 2 seminarini kule.
Yeah, form 2. Mm. Mm.
Anaitwa Robert Mgisha.
Mhm.
Sasa hivi yuko pale Morogoro. Na yeye yuko na familia yake.
Mm.
Akaniambia we, yeye hakufika.
Naye hajafika. Ndio.
Unaona? Akasema wewe, hebu mimi bwana nashawishiwa kuangalia hizi ripoti ndani, hebu akafungua. Basi tukasoma. Akasema, sasa mbona huyu amekuandikia hivi kwa nini? Basi baadaye tukafunga tukapeleka kwa rector.
Ndio.
Sasa rector kule tunakaa naye muda mwingi sasa. Yeye anatufahamu vizuri. Kwa hiyo rector alikuwa ananifahamu vizuri mimi. Huyo alikuwa anaitwa Mpunta.
Mm.
Alikuwa anaitwa Damas Mpunta. Sasa hivi ni marehemu yule rector. Kwa kule O level kule.
Ndio.
Sasa yeye alikuwa ananifahamu vizuri sana. Angeweza kufahamu hata siku ambayo siko sawa sawa. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa niko kidogo sio vizuri yani, na mawazo mengi na nini na nini. Yaani maisha yalikuwa sio mazuri hapa seminari kwa siku ile.
Mm.
Basi tukapishana akaniona. Nachenga, vipi, njoo, njoo, vipi? Shida nini? Mbona leo huna furaha nini?
Basi anambia kwa sababu sasa siku hiyo ilikuwa sio siku ya darasa. Kana basi nenda nyumbani. Katembee nyumbani afu jioni nani urudi. Na yeye kwa alikuwa anaondoka anaenda mjini kule.
Mm.
Kajiandae twende.
Akakupa na lift sasa.
Akanipa na sasa hebu fikiri sasa rector amenisoma mimi mind, na kwa sababu hatuingii darasani tuko tu nje.
Mm.
Anambia sasa twende sasa, twende nyumbani.
Twende.
Alijua kwamba na homesickness. Kwa hiyo nikaenda nyumbani mimi nikaonana na mama kule, tukala chakula cha mchana, nikarudi mapema mpaka pale aliponiambia. Basi akaja akanichukua tukaondoka tukarudi shuleni. Sasa huyu ananifahamu hivi. Kwa hata ile ripoti alivyoiangalia ile pale aliona huyu amuelewe vizuri mtu huyu.
Mtu huyu eh.
Kwa hiyo niliendelea na malezi. Unaona eh? Niliendelea na malezi ndio form 5, form 6 na huko kwingine namna hiyo.
Mm.
Na